Tutaendelea kuwa tunawasiliana mara kwa mara. Mimi ni wa kwenu na nyinyi ni wa kwangu. Mimi ni wa kwenu wakati wa mvua na wakati wa jua. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kuungana mkono. Nashukuru sana. Na mpeleke salamu na ujumbe kwa wale ambao wamebaki. Nitakuwepo jimboni kwa muda wa mwezi mzima. Kwa shughuli imeisha, nitapumzika kesho. Kuanzia tarehe 16 napiga jalamba bamba tu bamba mpaka kieleweke. Kwa tarajia mikutano ya hadhara, tarajia ratiba ya vikao vya ndani, tarajia ukaguzi wa miradi. Tulipendekeza miradi ya CSR ambayo inaendelea ya gharama shilingi bilioni 7. Mwezi huu tutakaa na madiwani wenzangu kupendekeza miradi ya shilingi bilioni 8 kwenye kata zenu. Ndio maana nikawaambia yajayo yanafanyaje? Yajayo yanafanyaje? Yajayo yanafurahisha, kwa sababu tutamfikia kila mtu kwenye kijiji chake, kwenye kitongoji chake, na kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais ataleta fedha nyingi pia mwaka wa fedha ujao kwenye shule za misingi. Nimechungulia bajeti ya Tarime vijijini ni kubwa kweli kweli. Kwa shule mbovu mbovu zile, madarasa, nyumba za walimu, viti na meza tutapeleka. Lakini pia tumepata fedha nyingi za miradi ya maji. Tumepata fedha nyingi pia za barabara, na sisi huku tunapiga mdogo mdogo. Nachowaomba viongozi wa chama, hakikisha mnafuatilia miradi. Lazima mpate taarifa ya miradi, muikague na kuandika ratiba. Mtoe taarifa kwamba mradi fulani una shida, ili viongozi wengine waje wakague. Hapo vipi? Hapo sawa. Nataka niwashukuru sana wananchi wote na majirani wa kata hii ya Itiryo na kijiji cha Kangaliani, kila mtu kwa nafasi yake, nawashukuru sana.
Nimeshukuru sana Mwita kwa kazi aliyofanya nzuri. Kwa hiyo hii mila lazima tuidumishe. Mwita Waitara ni mbunge, amesoma lakini asahau mambo ya nyumbani. Abasomi bonsi abaru basera irungu abantu babeba. Kwa Mwita, mimi nakushukuru sana. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa na kuunga mkono na kumuhigono ano antebra wakara suwemu na kama na kendai sini line na ng'ombe na chanayo laki 7 tena kwa hayo. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wenu, ukiona mwenyekiti amehudhuria sherehe, jua nampenda huyo mbunge. Nilikuwa simpendi singekuja. Kwa sababu nampenda, kwa sababu anawahudumia vizuri wananchi wake. Na ni mbunge anayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri. Muendelee kumuunga mkono. Mtu mwingine anakuja anamwambia Waitara ni mbaya. Ubaya wake ni upi? Ukiuliza hata wapinzani ni hata ora kukosa akongeza.
Sisi Mwita Waitara amefanya mambo makubwa sana. Moja, ameweza kukutanisha koo hizi zilizokuwa Tarime vijijini zikipigana. Ameweza kufutana makundi makundi katika utaratibu wake wa kiongozi. Pili, ameweza kuhamasisha maendeleo mengi sana ndani ya hii wilaya, hususani katika shule za msingi, sekondari na vituo vya afya. Kwa hiyo ni jembe ambalo tumelipata katika wilaya hii Tarime vijijini. Ni mtu ambaye kwa kweli nasema kwamba hususan ndani ya siku hii ameitikia vilivyo, kwa sababu ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo ametukutanisha ili tuweze kupendana kiwilaya. Wito wangu kwa viongozi ni kuweza kuiga mfano wa Mwita Waitara, kwa sababu asiweza kutumia aseti walizonazo kujinufaisha katika mtu mmoja, wawili, watatu. Wanaweza wakajumuisha kama hapa yeye alivyofanya hivi. Amekutanisha hapa kwa 13 za wilaya Tarime vijijini, kwa maana kwamba ni mtu ambaye anajali watu magrupu mbalimbali bila kujali itifaki kwamba huyu ni nani. Alafu kwa siku ya leo nimemsikia akiongea kitu kikubwa sana. Amesema kama kwamba hataki makundi makundi tukiwa ndani ya familia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaonyesha utaratibu fulani wa kuiga na ushauri na hao viongozi wenzake walioko chini yake au juu yake.
Weza kuwa ni mfano mmoja wa kuigwa kutokana na tukio hili walilofanya leo la wapendanao.
Mimi kwa majina naitwa Neema Wambura Muhono, nimetokea katika kijiji cha Kangaliani. Nampenda sana Mheshimiwa Mwita Waitara. Ninaendelea kumshukuru sana, yani nampongeza kwa 100%. Yaani kila kura mimi nitakuwa nampigia ili tuwe pamoja kwa ushirikiano mzuri anaotufanyia sisi wana wa Kangaliani, na nampenda.